Asante baba wa kivita na historia ya dunia. Asante wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Kifupi ni kwamba tunatamani sana sisi wana IBM Channel, sisi wana ukuu wa Mwafrika, wana Ijue Afrika, na wapenda amani, tunatamani sana vita hivi basi vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nipingane na wale ambao wako huko duniani, nipingane na watu ambao wana nguvu huko duniani? Tunatamani sana. Kwa kukumbusha tu ni kwamba tunafahamu Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa ama UNGA, the United National General Assembly, walikaa kikao kuitaka Israeli basi iache mashambulizi yake kwa sababu inaua watu ambao wasiokuwa na hatia, sababu vita ni kati ya mwanajeshi ni mwanajeshi. Kwa hiyo tunatamani sana vita vingeisha jana, lakini hatuna nguvu hiyo, hatuna ushawishi huo, hatupendi sana yale ambayo yanaendelea huko duniani. Taarifa ambazo zimetufikia kidogo ni taarifa ambazo sio nzuri sana. Utakumbuka mwaka jana kama sikosei, kijana mmoja kutoka Tukuyu kule Mbeya ambaye alisadikika kwamba sio alisadikika, aliuawa nchini Urusi katika vita kati ya Urusi na Ukraine. Kukumbuka pia mwanzoni kabisa niliwakumbusha watu kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita siku zote huwa havimwachi mtu salama, kwa sababu vita havina macho. Sasa kumbuka mwaka jana kabisa mmoja ya kijana mdogo kabisa Mtanzania ambaye alizikwa huko Tukuyu, alikufa huko nchini Ukraine akiwa katika upande, akiwa yuko upande, akiwa kama ni kamanda, kama ni mpiganaji katika jeshi la mamluki almaarufu kama Wagner, watoto wa mzee Prigozhin. Tulipata na msiba kama Watanzania baada ya kijana mdogo kabisa ambaye alikuwa Urusi masomoni, mwisho wa siku yakamkuta ya kumkuta huko nchini Ukraine. Vita havina macho. Lakini pia vile vile utakumbuka pia mwishoni mwa mwezi ama mwanzoni mwa mwezi wa 10, kama sikosei utakuwa ni mwezi wa 9, mwezi wa 10 ndio mwanzoni kabisa, kuna taarifa ambazo zilikuja, tulisikia kwamba mmoja ya kijana Mtanzania alikutwa ama alikumbwa na sekeseke ama na ambushing ambayo walifanya wakombozi hawa, walifanya hawa Hamasi ama wakombozi wa Palestina. Mmoja kijana mdogo wa Tanzania alikutwa na dhama hiyo, naye pia akawa ameaga dunia. Lakini pia vile vile taarifa ambazo zimetolewa na serikali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa ambazo zimetolewa na waziri, namzungumzia January Makamba, amezungumza ya kwamba kuna kijana mmoja alimaarufu kama Joshua Mollel, Joshua Mollel ameuawa na kikundi cha Hamas huko nchini Israel, kwamba Joshua Mollel alikuwa ni mmoja wa mateka ambaye walikuwa wanashikiliwa mateka na Hamas, basi ameuawa huko nchini Israel. Taarifa zimesema kwamba familia ya Joshua Mollel ama mzee Mollel mwenyewe wamekwisha pewa taarifa na serikali, na tayari taratibu za hapa na pale zinafanyika ili kumsafirisha mzee Joshua ama Joshua, familia ya Joshua Mollel moja kwa moja mpaka nchini Israel. Lakini kifupi ni kwamba kijana mdogo kabisa ambaye alienda masomoni kwa ajili ya kwenda kusoma mambo ya kilimo nchini Israel, basi amekumbwa na sekeseke hilo kwamba naye ameuawa na vikosi vya Hamas ama wanaharakati wa Hamas. Lakini taarifa hizi zimepokelewa na hisia tofauti tofauti. Kuna ambao wanasema kwamba Hamas hawawezi kuua watu wasiokuwa na hatia, Hamas hawawezi kuua Watanzania, hiyo sio Hamas wamemuua, waliomuua Joshua Mollel watakuwa basi ni Wayahudi wenyewe, ni Waisraeli wenyewe. Kuna baadhi ya watu wanaamini ya kwamba Hamas ni watu watakatifu mno. Nadhani wale watu ambao bado wana zile fikra za kiimani, fikra za kidini, hawaamini kama Hamas pia ni binadamu ambao wanaweza wakafanya makosa kama walivyo binadamu wengine. Kwa sababu ukisema kwamba Hamas hawajamuua huyo kijana, kwa taarifa ambayo zimetoka mpaka sasa ni kwamba Hamas wamemuua kijana Mtanzania.
Kwa jina la Joshua Mollel ameuawa. Taarifa zimetoka leo hii, na taarifa hizo zimetoka kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, zimetolewa na waziri mwenye dhamana January Makamba. Amethibitisha kwamba kijana Mtanzania ameuawa na Hamas. Sasa oh, hapana, haiwezekani, Hamas hajamuua huyo kijana, ni uongo mtupu, huyo kijana atakuwa ameuawa na serikali ya Israeli. Hii hizo zote inakuwa nini? Ni hisia. Lakini mpaka sasa taarifa zilizopo ni kwamba Joshua Mollel alikuwa na masomoni nchini Israeli, kwenye masomo yake ya kilimo, amekutwa na dhama hiyo, Hamas wamemuua. Ndio taarifa ambazo zipo mpaka sasa, taarifa za serikali hizo ambazo zimetoa. Na huyo anakuwa ni Mtanzania watatu kukumbwa kama sio wa pili, watatu kama sio wa pili kukumbwa na hizi dhama. Vita havina macho, vita hivi ni vya dunia nzima, na ndio maana dunia nzima inapiga kelele. Lakini pia vile vile wanaokufa huko ambao wamekufa katika mikono ya Hamas, ambao wamefia katika mikono ya Hamas, aidha kwa bahati mbaya, aidha kwa kukusudia, aidha katika purukushani wao na jeshi la Israeli, Israeli katika kupiga piga ni kupiga wakaua mateka, haijulikani. Lakini mpaka sasa tunafahamu Watanzania watatu wameathirika pakubwa na hivi vita. Mmoja nchini Ukraine kutoka Mbeya, mwingine nadhani alikuwa si kutoka mkoa gani sikumbuki vizuri, mwingine ndio huyu Joshua Mollel alikuwa na masomoni nchini Israeli, alikuwepo siku ya tarehe 7, alitekwa na vikosi vya Hamas, hatupo naye tena. Sasa ni wazi kwamba tuwatakie pole ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamekumbwa na msiba huo wa kijana mdogo kabisa ambaye inasemekana ana miaka 21, 22, ambaye amefia na mikono ya kikundi cha wanaharakati ama wapinzani wa Israeli ama wakombozi wa Palestina almaarufu kama Hamas, chama ambacho kilianzishwa miaka ya 80, ambacho kimejitoa kimasomaso, ambacho kimejidhatiti, ambacho wamejitoa kabisa kuhakikisha kwamba wanapigania maslahi ya taifa la Palestina, taifa ambalo mpaka sasa halina ardhi, ardhi yake yote imechukuliwa na serikali ya Israeli. Mgogoro ambao mpaka sasa una miaka 75. Umoja wa Kimataifa umejaribu, imeshindikana. Mashirika mbalimbali yameshindikana, bado vita vinaendelea mpaka sasa. Hasa mwisho wa siku wanakufa mpaka watu ambao hawana hatia. Lakini pia ifahamike kwamba sio tu wa Tanzania ndio wako mataifa mbalimbali pale Israeli ambao pia wamekufa. Wako watu kutoka mataifa 40 walitekwa, wengine wamekufa, wengine wameachiliwa, lakini Tanzania ndio tumesikia kwamba Joshua Mollel amekutwa na dhahma hiyo, amefia katika mikono ya Hamas. Sio taarifa zangu mimi, ni taarifa ambazo zimetolewa na serikali chini ya January Makamba, taarifa ambazo zimeripotiwa pia na vyombo vya habari vikubwa vikubwa kama BBC wameripoti, sio mimi. Kuna watu wanasema kwamba hapana, Hamas ni wema sana. Huo wema mimi sijauona bado. Mtu mwema hawezi kumua mtu. Kwa hiyo wanasema kwamba Hamas wako makini, wako vizuri, hawauiui watu ovyo, hawauiui raia ovyo. Ni sawa, lakini taarifa ambazo zipo ambazo zimetufikia ni hizo hapo mpaka sasa. Ndio madhara ya vita. Vita havina macho, vita havinaga pia mshindi. Vita vikitokea, mtu yote yule anakumbwa na hiyo dhahma. Ndio maana Umoja wa Kimataifa unapiga kelele nyingi sana, unapiga kelele kuitaka serikali ya Israeli isitishe mashambulizi, kwa sababu watu wasiokuwa na hatia wanakufa kila siku. Mataifa zaidi ya 153 walipiga kura na mataifa zaidi ya 14 walipiga kura ya kuiunga mkono Israeli, na mataifa mengine walipiga kura ya kuabstain, hawakuwa upande wowote ule. Lakini mataifa 153 duniani kote walipiga kura ya kwamba kuitaka Israel isitishe mashambulizi yanayoendelea huko Gaza. Hakuna mtu anayependa vita, hakuna mtu anayependa vurugu, ila kinachoonekana ni wazi kwamba baadhi ya watu wamechoka kuishi, Wameamua kumalizana. Wameamua kumalizana. Na mbali na kwamba Marekani alitishia sana kwamba Israel inatakiwa iache uvamizi wake nchini Gaza, jimboni Gaza, ikatishia pengine na kupunguza misaada katika taifa la Israel, lakini taarifa za Benjamin Netanyahu, taarifa za IDF, Benjamin Netanyahu aka Bibi amesema wazi kabisa kwamba hata Israeli isipopewa misaada, hata Israeli ikitengwa na dunia, basi hawatachoka kuendelea kupambana, watapambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba wanakamilisha malengo yao. Kwa bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto, lakini huko tuliko sisi ni amani amani kama mbinguni, lakini huko kwa wenzetu Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Niwakumbushe tu kwamba msisahau kupata kitabu hiki cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Asanteni sana.